Iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro, ipewe hawa vijana wa affordable housing. Leo munene.
Jambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou ambapo siasa na campaigns zinaendelea kupamba moto siku chache kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo pale Ol Kalou tarehe 16 mwezi huu wa saba. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kuwakumba viongozi wa UDA kule Ol Kalou, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, viongozi mbalimbali kutoka kule Mlima Kenya akiwemo kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ni baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakikumbana na masaibu, viongozi ambao wamekuwa wakikumbana na changamoto katika ziara zao za kisiasa na maendeleo ambazo wamekuwa wakizifanya kule Mlima Kenya, kuendelea kuuza ajenda za tutam, kuendelea kuuza sera za UDA. Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, ni mmoja ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambaye atakuwa na kipindi kigumu sana kwenye huu uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Tabia zake na vile ambavyo amekuja kusimama na serikali ya Kenya Kwanza akasahau jamii ya Mlima Kenya zinaendelea kuwafanya wananchi pale ground waendelee kumchukia na waendelee kujitenga na chama cha UDA. Kule Ol Kalou, watazamaji wangu, kuna kampeni za UDA ambazo zimekuwa zikiendelea kwa muda sasa hivi, na mpaka sasa hivi tunapozungumza kampeni zimekuwa zikishuhudiwa mpaka nyakati za usiku. Lakini je, kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa yule soja namba 1 wa William Samoei Ruto pale Mlima Kenya, mbona hataki kufika Ol Kalou? Ni kipi ambacho anakiogopa? Natumai jibu unalo mtazamaji wangu, kwa sababu kama vile ambavyo mnajua Kimani Ichung'wah pale ground hajakuwa akipokelewa vizuri mpaka mbele ya William Samoei Ruto. Kuna mambo ya aibu ambayo yamekuwa yakimkumba, anakuwa heckled, anafurushwa, anaambiwa one term, anaambiwa Ruto must go. Na kwa hivyo sasa anaogopa hayo mambo ya aibu yasije akamkumba tena kule Ol Kalou. Na hata sio viongozi wote, sio wabunge wote ambao wanaweza kufika pale Ol Kalou kufanya kampeni zao. Zile ni ngome za upinzani, zile ni ngome za Rigathi Gachagua, na tayari tumekuwa tukishuhudia baadhi ya masaibu ambayo hawa viongozi wa UDA wamekuwa wakiyapitia pale Ol Kalou. Kwa kweli, kama kuna eneo ambalo watazamaji wangu William Samoei Ruto pamoja na UDA itakuwa na kipindi kigumu kupata nafasi kipindi hiki kwenye hizi by elections za huu mwezi wa saba ni pale Ol Kalou. Kujaribu wanajaribu watazamaji wangu, mpaka wanatumia pesa, wanaendelea kufanya maendeleo, lakini je, haya yote ambayo wanayafanya kweli yataweza kubadilisha msimamo wa mwananchi wa pale Ol Kalou? Wataweza kubadilisha vile ambavyo kura zitapigwa? Kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi kutoka pale Ol Kalou sasa hivi tunaweza kusema kwamba kura zao ziko kwenye candidate ambaye anatoka kwenye upande wa DCP. Pale kwenye upande wa UDA, watazamaji wangu, bado kuna changamoto kidogo. Hata yule mbunge kutoka kwenye lile eneo, hakuna jambo la aibu watazamaji wangu kama kukataliwa na watu wa kwenu. Wanakukataa, wanakufurusha. Ukijaribu kufanya mikutano zako unapata kwamba hawahudhurii, na hata kama wanahudhuria, wanahudhuria tu kwa sababu unawapatia pesa, sio eti wanahudhuria kwa sababu wanakupenda. Sio mara moja na sio mara mbili watazamaji wangu, tumekuwa tukiona vile ambavyo wananchi wanahudhuria mikutano za UDA kwa sababu wanapewa pesa. Wanajua wakienda pale hawawezi wakatoka mkono mtupu. Sio eti wameenda pale kwa sababu wana support UDA, hapana, la hasha. Wameenda pale kwa sababu wanajua watanufaika, bali sio kwenda pale kusupport agenda ama sera za serikali ya Kenya Kwanza. Pale Ol Kalou, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka kwa sababu sasa hivi unaona siasa zimeingia tena, siasa za fujo, ghasia na uharibifu wa mali. Kila uchao tunaamkia ripoti ya kwamba kuna fujo na ghasia ambazo zimeweza kushuhudiwa kule Ol Kalou. Sio supporter wa UDA, sio supporter wa DCP, wanaendelea kuzozana kila uchao. Lakini sasa swali kubwa ni je, mtazamaji wangu, na kuuliza tena, kweli William Samoei Ruto kipindi hiki ataweza kudhubutu, ataweza kufaulu kumdhibiti aliyekuwa naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambaye wamekuwa wakikumbana ama wamekuwa wakipatana kwenye hizi siasa za by election kuanzia mwezi wa 11 ya mwaka uliopita, ambapo ndio by elections zilianza kufanyika hapa nchini Kenya. Kipindi kile chama ambacho kilikuwa ni kidogo zaidi, chama ambacho kilikuwa ni kipya zaidi hapa nchini Kenya cha DCP, tuliweza kuona vile ambavyo kilijinyakulia nafasi hapa nchini Kenya kama vile na nafasi za MCA ama wawakilishi wa wadi. Hivyo hivyo katika uchaguzi mdogo ambao ulipita mwezi uliopita, tuliona vile ambavyo DCP ilileta upinzani kwenye ngome kubwa za UDA. Sasa kipindi hiki campaign ama by election zitakuwa zinafanyika kule kwenye maeneo ya DCP ama maeneo makubwa ambayo wananchi wake ni wa kutoka kwenye upande wa the United Opposition. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu kuna hii video ambayo inagonga vichwa vya habari jioni ya leo kutoka kule Ol Kalou, ikisema kwamba kiongozi walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amefurushwa kwa mara nyingine, akijaribu kuzungumza na wananchi, akijaribu kuuza ajenda za UDA, kuuza sera za serikali ya Kenya Kwanza na pia kumkambenia huyu candidate wa UDA pale Ol Kalou. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hapa niko na
Yangu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, leader wa majority katika bunge la kitaifa.
asante mheshimiwa.
Rais, Mheshimiwa Rais,
Mimi akaite mwĩre horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kwale, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarũa yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya. Nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na sio kiongozi walio wengi kwenye bunge la kitaifa peke yake, watazamaji wangu, ambaye amekumbana na haya masaibu ya kukataliwa pale ground. Nimewaelezea kwamba hata yule ambaye anagombania kiti cha ubunge kutoka kwenye upande wa UDA sasa hivi pale Ol Kalou, mambo yake yanazidi kuwa magumu. Ni hivi majuzi alikimbilia mpaka kule police station akisema ya kwamba amevamiwa na goons kutoka kwenye upande wa DCP ambao walichoma ile posta yake, wakachoma bana yake, wakavuruga mkutano wake na kumfurusha kabisa kutoka kwenye lile eneo la Ol Kalou. Saa zingine watazamaji wangu, haina haja hawa viongozi waendelee kuwalazimisha wananchi mambo ambayo hawawataki. Kama wananchi wenyewe wamesema hawataki candidate wa UDA, hakuna vile ambavyo hata wakitumia nguvu zaidi wananchi watabadilisha msimamo wao. Na kama kuna by election ambazo watazamaji wangu za kuangaliwa zaidi, by election ambazo huenda kukakuwa na fujo na ghasia ni za kule Ol Kalou, kwa sababu tayari dalili zimeanza kuonekana. Yale mambo ambayo yanafanyika sasa hivi kwenye campaigns hata kabla ya huo uchaguzi mdogo ni ishara ya mambo ambayo yatakuwa yanashuhudiwa kwenye hiyo siku ya kupiga kura pale tarehe 16 mwezi huu wa 7. Kama sasa hivi wameanza fujo, inamaanisha hata hiyo siku basi itafanyika hivyo. Kama sasa hivi kumeanza kuonekana dalili za UDA kutaka kuiba kura, hata hiyo siku ni mambo ambayo tutakuwa tunayashuhudia. Nakwambia hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi by elections ambazo zitakuwa zinashuhudiwa kule Ol Kalou. Kwa mara nyingine, former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa anamenyana tena na chama cha UDA cha William Samoei Ruto. Hapo awali watazamaji wangu, kule upande wa Emurua Dikirr, DCP kwa kweli ilileta upinzani mkubwa kwa UDA na huko hakukuwa kwenye ngome kubwa za DCP, lakini sasa hivi hapa Ol Kalou, hapa Nyandarua County ni nyumbani kwa Rigathi Gachagua, ni ngome kubwa za upinzani na hapa DCP ndio kusema. In short, hapa mambo ni one term. Wewe mtazamaji wangu, unaona kweli kipindi hiki UDA itamweza Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya kwenye eneo bunge la Ol Kalou? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.